Kuna msemo wa Kiswahili unasema, maisha lazima yaendelee. Leo naomba nikujuze mbinu kadhaa ambazo unaweza kuzitumia ili kutafuta utulivu wa nafsi na akili katika kipindi unapitia maumivu, hofu, mashaka, wasiwasi na sintofahamu. Kila mmoja wetu kuna sehemu ambayo akiwepo anajisikia kuwa salama zaidi. Wengine ni nyumbani, labda sebuleni, chumbani, inaweza ikawa ni ufukweni, ama inaweza ikawa sehemu nyingine yoyote. Lakini cha msingi, jua hiyo sehemu yako salama, na kila wakati unapohitaji utulivu huo wa nafsi, basi unaweza kwenda hapo. Taarifa unavozisikia zinaweza zikachochea hali ya mashaka na hofu zaidi, lakini pia taarifa nyingine zinaweza zikakutuliza zaidi. Kwa hiyo ni vizuri sana kuchunga kile unachoruhusu kuingia ndani yako. Wasiliana na watu wako wa karibu na unaowaamini, watu ambao unaweza ukazungumza nao ukawaeleza kuhusu hisia zako, na watu ambao pia wanaweza kukutia moyo na wakakuonyesha ni nini unaweza kufanya. Lakini pia kuwa makini na watu ambao wanaweza wakachochea zaidi hisia za hofu na mashaka. Ndio maana nasema zungumza zaidi na watu wale ambao watakuinua na kukutia moyo. Zingatia zaidi yaliyo ndani ya uwezo wako. Pale ambapo tuna hofu, mashaka, wakati mwingine vitu vingine haviko ndani ya uwezo wetu, si kubadilisha ili tujisikie salama ama tujisikie kuwa na uhakika wa kesho yetu inakuwaje. Kwa hiyo ni muhimu sana kutizama yale ambayo yako ndani ya uwezo wako. Kama ni kusali, kama ni kufanya vitu ambavyo vinakuweka salama zaidi, kama ni kwa uwezo ule unaweza kufanya wewe, hiyo itakusaidia zaidi. Ukitegemea ulimwengu wa nje ambao huwezi kuuongoza ama kuucontrol afanye nini, itakuumiza zaidi. Afya yako ni muhimu, na kipindi ambacho una hofu, mashaka na wasiwasi, yanaweza yakaibuka pia magonjwa mengine kama pressure, kushuka damu na mambo mengine ambayo yanaweza kutokea hapo kiafya. Sasa yakikutana na kwamba afya yako pia huwezi kula vizuri, ulali vizuri na hujitunzi vizuri kiafya, inaweza ikawa hatari zaidi kwako. Kwa hiyo kumbuka kujali na kutunza afya yako katika hicho kipindi. Tafuta huduma za kiroho. Kwa hapa simaanishi kwamba lazima uende kanisani ama lazima uwe na dini fulani fulani. Hapa ninachomaanisha ni kufanya yale mambo yatakayorutubisha zaidi roho yako na nafsi yako. Unaweza kufanya hivi kwa kusali, unaweza kufanya hivi kwa kusoma vitabu ama maandiko mbalimbali yenye maneno ya kujaza moyo na roho yako. Kwa wale ambao wanafanya meditation, pia hiyo inaweza ikawa ni namna nyingine ya kushibisha roho yako. Hii itakusaidia kuwa na utulivu wa ndani. Tafuta msaada pale unapohitaji. Msaada huu ni pale unapohitaji msaada wa kisaikolojia. Pale unapokuwa na hofu, hali ya mashaka ambayo sasa imeshaanza kukufanya inaingilia utendaji wako wa kazi wa kila siku na unavyoishi. Kwa mfano, huwezi kulala kabisa, huwezi kufanya kazi zako sawasawa, huwezi kuhusiana na watu wengine vizuri kwa sababu kila wakati uko na hasira, uko na ugomvi kwa sababu ya hofu kubwa na mashaka uliokuwa nayo. Hapa inakupa taarifa uweze kumuona mtaalamu wa saikolojia ambaye ataweza kukusaidia. Asante kwa kunisikiliza.